Kwanza, kitu cha kwanza ambacho sisi tunataka kufanya kwanza ni kuongeza uzalishaji wa zao la korosho. Utakumbuka huko nyuma tulikuwa tumepanda korosho kwa wingi, lakini tulikuwa na miche ambayo ilikuwa imepandwa mingi ilikuwa haina uzalishaji wa kutosha. Sasa hivi kwa kutumia kituo chetu cha Naliendele na vituo vingine tumefanya utafiti tukabaini aina ya mikorosho ambayo inafaa ambayo itaongeza uzalishaji zaidi. Kwa sasa hivi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba sasa tunasambaza nchi nzima katika mikoa ile ambao wanapanda korosho ili kusudi uzalishaji ule uongezeke, mazao yaongezeka, hata kama eneo halijaongezeka, lakini ule uzalishaji wa kwenye mche mmoja umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Hili tumelifanya. Lakini la pili, tunatafiti miche ambayo inafaa zaidi, ambayo inakabiliana na magonjwa mbalimbali. Hili nalo tumelifanya kuhakikisha kwamba tunalifanya. Lakini jambo la tatu ni uhamasishaji. Uhamasishaji wa wakulima, uhamasishaji wa mikoa mbalimbali, wananchi wengi sasa waanze kulima kwa kiwango kikubwa zao la korosho na waone kama hili ndio zao pekee ambalo linaweza likatoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu, kwa sababu sasa hivi korosho ndio inaongoza katika kuchangia fedha za kigeni katika nchi yetu. Kwa tunataka tuongeze uzalishaji. Utaona huko nyuma Mtwara ndio walikuwa wanalima kwa wingi zaidi, wakifuatiwa na Lindi na Ruvuma na Pwani kidogo. Lakini sasa hivi kuna mkoa wa Tanga wanalima, sasa hivi imeingia Morogoro wameanza kulima, Dodoma wanalima, Singida wanalima, na Njombe wameanza kulima, Mbeya wanalima. Kwa tuna imani kabisa kwamba sasa mikoa yote hiyo ikianza kulima kwa kutosha na ikapanda miche ya kutosha, basi uzalishaji utaongezeka kwa kiwango kikubwa, na hivyo kusaidia sasa upatikanaji wa malighafi ambazo zitaenda katika viwanda hivi ambavyo serikali ya awamu ya tano tumeamua kwamba lazima tuvijenge viwanda vyetu ili vitoe ajira kubwa, lakini viongeze thamani ya mazao yetu ikiwemo korosho.